Tupe nyingine, tupe nyingine, tupe nyingine.
Sasa.
Eh.
Kile kitanda we tulicholalia na zile heri nyingi tulizopitia, lokoboko sumu amenimwagia majogoko mie, salisema makosa tulekebishe, sini mwili mmoja mpaka milele. Akisamini umeondoka, umecheza sherehe au penzi langu limechuna.
Jamaa noma. Huyu jamaa wangu.
Oa, umeua mwanangu. Unajua.
Wewe unaimba, yani koromeo lako kama limetoboka.
Mko studio hapo? Hapo basi nakimbia.
Oa, Tanzania hapa kuna vipaji, haki ya Mungu, sema vimejificha.
Hapo
Sasa wanangu mimi naingia hivi studio.
Ah, studio. Sana mwanangu, wewe kaza mwanangu. Yaani wewe kipaji unacho.
Pamoja je?
Haki ya Mungu.
Mbona mapema sasa?
Achia madude.
Kumekucha, kumekucha.
Ya Mungu.
Una unacheka kama alikuwa anaimba vizuri bwana na wewe.
Nani alikuwa anacheka naimba vizuri? Mimi nilikuwa naona kama umeona yule adui yule nodi ya jini yule ulojolojo nilikuwa naona.
Yaani kuna muda kama anapiga kelele hivi. Usanii bongo bwana. Unafikiri kuimba bongo? Ah, huyo Diamond mwenyewe ndo kama hivyo, hatujui ilikuwaje.
Kidogo ning'ate ujue.
Kutuimbia maskani utoboe.
Yaani kama nilivyokuambia baby, mimi napenda sana uwe na six pack. Unajua baby, ukiwa na six pack unakuwa na mvuto. Unajua ukivaa kaush, yani inakuwa inaleta maana. Yaani hata ukitembea barabarani ukifanya
Nitaenda jimu bwana, nitaenda jimu.
Unavutia.
Vipi mwanangu?
Oh, anko.
Kama kawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Poa.
Ah.
Kwa hiyo yani baby, yani ukiwa na six pack kwanza unakuwa huli huli sana. Tumbo inakuwa liko flat na unakuwa na mvuto. Nikienda kwa marafiki zangu kwenye birthday, oh my god. Ukivaa ile yani shirt yako ile unapendeza.
Mimi
Sema huku kwenu huku mwanangu kuna joto.
Unakuwa unavutia baby, yani hivyo tu.
Joto kinyama.
Uwe na six pack.
Eh?
Ah, huku mtaani kwenu?
Eh.
Siko nimetembea mwanangu kwa mguu sijapanda hata bodaboda.
Ah.
Mm.
Eh, ulikuwa unasema? Ulikuwa unasemaje?
Ndio hivyo nilikuwa nasema yani uwe na six pack, yani uwe na mvuto wa kuwa unavutia kwenye birthday, uwe na kuna kitu fulani hapa kama kinajikata hivi. Yaani unakuwa kama unajikata kifua, yani kinakuwa kikubwa, unajua. Yani
Ah. Sawa. Sawa. Ah, anko.
Inabidi.
Ah, ungevaa tu ndugu yangu.
Joto, ah, joto kinyama rafiki yangu.
Yaani babe, unafikiri? Yaani mimi nakwambia yani ukiwa na six pack hakuna mtu ambaye anaweza kukataa wewe. Yaani utakuwa na mvuto vibaya sana.
Nimekuelewa, hebu nielewe, nimekuelewa. Point unayoiongea mimi nimeielewa. Anko, vaa nguo basi.
Huyo anakuambia ufanye mazoezi, yani sio kwa ubaya, ni ufanye mazoezi. Unajua unafanya mazoezi kidogo hata magonjwa
Yaani uko vizuri kweli yani.
Wewe nitakuwasha kibao wewe. Nitakuwasha kibao wewe.
Mwache mtu awe huru.
Hebu twende ndani, twende ndani. Acha mambo ya kipumbavu, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Wewe nao unakuja kukaa uchi tu kwa watu.
Usinichukulie hivyo wewe.
Nanga.
Sitaki, sitaki.
Nanga.
Ehe, nini?
Hivi Nanga ndio ina maana tunafikia huku kweli?
Eh, ndio hivyo. Yaani hapo ishafikia huko na mimi ndo maamuzi yangu hayo. Fanya mambo yako.
Hivi wewe, hivi ushawahi kufikiria hata siku moja majirani watatuonaje?
Ah, kumbe swala ni watatuonaje majirani? Si wataka kujua watatuonaje? Subiri. Jei! Weje wewe! Kevo! Anko Musa! Hey, zoeni, zoeni. Zoeni. Simple, simple. Yaani hilo simple. Simple kabisa. Simple. Anko. Kevo.
Naam.
Jei.
Eh,
Mimi na Vai tunaachana. Nyie mnatuonaje?
Unyama. Unyama kama mmeamua.
Eh. Nyie mnatuonaje?
Bwana, haya mambo ya mahusiano.
Eh.
Ah, sawa.
Umeliona hilo? Tayari washakuona kwamba mimi na wewe basi. Kwa hiyo swala la kuogopa eti watakuonaje, tayari washakuona mimi na wewe tushaachana. Fanya mambo yako.
Nanga.
Wefanya fanya.
Nini?
Sasa sina nani.
Una naniliu nini?
Na chat hapa kidogo.
Kwa sasa wewe ulivyokaa hapo unaona kama umekalia sofa, si ndio?
Ah, baby. Kwani tatizo nini?
Hemu inuka bwana wewe.
Ah, bana.
Wewe hizi nafasi zote hizi hujaziona? Hemu inuka bwana, we chizi nini wewe? Yaani unakuja unakaa tu unaliona hili sofa, si ndio? Hii miguu bwana. Ah, kwa mfano ukinivunja sasa hii miguu, naenda hospitali nasemaje? Kwamba kakaa mpenzi wangu nimevunjika miguu. We vipi bwana? Mimi naumiaga basi tunajikaza. We vipi bwana? Ah, huku kote hukuja paona, huku kote hukuja paona, unakuja unanikalia mimi kwa juu.
Sasa mbona unakuwa hivi?
Sasa nakuaje? Kwa hiyo unavokaa hapo unaona kama umekalia kiti mwenye umerelax, umekalia foronya hapa, si ndio? Hujui kama mimi naumia, hujui kama umekalia miguu. Ah, sasa mimi nikishindwa kutembea hapa ni mlaumu nani? Alafu bado naongea hivyo unanikaba, si ndio? Wewe vipi bwana? Unaleta mahaba gani hayo? Mahaba mara unikabe mara unikalie.
Mungu nionekanie, nionekanie.
Kama umewaka mwanangu.
Au vipi?
Eh, unyamwezi, yaani umewaka.
Shakuwa umepoa nini kibrandi?
Kiatu ni kali mwanangu.
Ah, ngozi.
Eh, wachumba. Oa. Oa, wewe njoo. Sema wewe hapo njoo.
Mimi.
Ah, sio wewe.
Mimi hapa.
Ya. Sema sio wewe, huyo hapo. Njoo, njoo. Au basi subiri. Pata basi, chagua yoyote hapo mwanangu. Chagua yoyote hapo. Kamata mzigo huo. Chagua yoyote hapo. Ah, mwanangu umewaka uje boss kubwa. Boss kubwa sana. Haya dada zangu. Sema amekupiga wenyewe.
Sina hela. Nichague nini bwana? Nimewaka tu kiomboi basi.
Ah, ya.
Mambo mzima.
Mzima.
Hebu samahani, hebu naomba tuongee hapa mara moja. Hivi kwa nini kila siku unakuwa
Sio kwa kufanya ufuska hapa. Hapa baba, sio kwa kufanya ufuska. Tafuta sehemu ya maana mkae muongee. Tokeni.
nilikuwa
Nitawaitia wezi, tokeni bwana. Msitie nyumba janaba huko.